Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Suratu Dhariyati aya 55, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba jinsi ya majini wala jinsi ya wanadamu ila waniabudu tu. Hiyo al wenyewe wanasema watu wa nahau ni ya istighraqu lijinsi, kuimaliza jinsi yote. Kwa jinsi ya watu wote na jinsi ya majini wote, Mwenyezi Mungu hakuwaumba isipokuwa ni kwa ajili ya kumwabudu. Hili ndugu yangu ndio lengo kuu la kuumbwa sisi wanadamu, kwa ajili ya kumwabudu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad anasemaje? Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Akasema vinginevyo, adatu hasiri innama, si vinginevyo, sikuumbwa, sikutumwa, sikupewa tumwa utume isipokuwa kuja kutimiza tabia tukufu kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu yangu, Mtume Muhammad kwa hadithi chungu nzima, Mtume Muhammad akituhimiza katika miezi hii mitukufu kukithirisha amalul birri, tutende matendo mema, kufunga sana kama mwenyewe alivyokuwa akifanya, kuswali sana swala za suna, mela, kutoa sadaka, kufanya khairati nyingi kama anavyosema bwana mkubwa Abdallah Alwi al-Haddadi, wa akthiru min amali albirri hususan fi hadhihi al-ashhur al-hurum, tukithirishe zaidi kutenda matendo mema hasa hasa katika miezi mitukufu. Hayo ndio maneno ya Mwenyezi Mungu, malengo ya kutuumbia, na ndio maneno ya Mtume kuja kutimiza tabia tukufu, Mtume ambaye ndiyo ametuelekeza kwa hadithi chungu nzima kwamba tukithirishe matendo ya wema katika miezi hii. Na Bwana Alwi al-Haddadi akamaliza nipi, akahimiza tujikithirishe kufanya matendo mema ndani ya miezi hii. Kwa hiyo kama kuna watu wanapinga, wanakataa maneno ya Mtume, wanakataa maneno ya Salafi Swaleh, bwana wakubwa, wewe achana nayo hayo ndugu yangu. Tushikamane na kumtii Mtume Muhammad, kumfuata Mtume Muhammad, kutenda amalul khairat katika miezi mitukufu. Rajabu hii inaisha, haijaisha, usikubali ikakukosa. Kuna kesho, kuna kesho kutwa. Ikimalizika hapo inakuja Shaaban. Tujipinde jamani kutenda matendo ya kheri, kufunga, kutoa sadakati, kusoma sana Qur'ani, kusimama usiku, lakini si miezi ya kukaa na kuchecheka na kupuuzika. Inshallah Mwenyezi Mungu atutimize umati Muhammad, atuelekeze umati Muhammad, atuongoze katika khairati na mambo ya kheri inshallah. Walhamdulillahi rabbil alamin.